Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Na Diamond Anjella mkali.
Diamond wawe saba kwa Anjella. Brother, mbona unarudisha nyuma tena? Diamond wawe. Yaani unataka mimi nisahau? Mimi sio Diamond wawe saba kwa Anjella. Siku na watu wamesomea mziki sio Bagamoyo sio nini. Wewe waambie bwana wasikilizishe nyimbo ya Anjella, afu wasikilizishe nyimbo ya Diamond. Watakuambiaje? Utakuja kunifuata bwana brother uliongea.
Kwa hiyo Anjella kamfunika Mondi.
Eh.
Huyo Anjella wa Harmonize.
Kama unabisha weka chochote. Tuwaweke pale mtu aperform nani atashangiliwa. Asipande na wale stage show wake wale. Wakina Yebo sio nani asipande nao. Apande kama yeye na Anjella apande pale ungurume na Mondi ungurume. Alafu tuone nani achukua namba.
Itaenda kwa Anjella hiyo.
Mwanadada toka Konde Gang hapo.
Mwanadada Anjella Konde Gang.
Na yule ukitaka ujue andaa show labda hapo Diamond hapo nani hapo Da Live hapo. Mweke Diamond. Alafu Diamond Jubilee mweke Kinanta MC. Utasikia yule mwamba kule kajaza, huyu bwana huko amebaki na vuta sigara tu. Huko hamna watu. Kwa hiyo nyinyi wenyewe watu wa mitandao ndio mnamkubali. Sisi wabishi ambao ndio tunanunua nyimbo na namna gani? Si hatumkubali.
Mondi.
Mtajie Konde Boy bwana, mtajie Kinanta MC, hao ndio wanangu. Lakini ukinitajia Mondi,
Mzee wa kamata.
hata akisema shika. Sisi tunamwekea tu uno hapo, haya uno tembea nalo. Kwa hiyo mwamba alimba yuko na sui mama atarudi, yani kiunyonge zaidi. Sisi ambao sasa tushapoteza wazazi kitambo na hicho. Ndio tunasema hivi anaweza karudi kweli mamangu kweli. Jamaa kuna nyimbo zina ujumbe. Lakini unaimba nyimbo rafiki yangu hata we na mamako hamwezi mkaka mkasikiliza. Wakati zamani watu wanakaa na watoto wao tunabeba tunaenda kwenye DDC pale tunatulia, wazee wanaimba. Tuko na wazazi. Lakini sasa hivi Diamond akipiga hapo huwezi kuondoka na mamako. Sababu mwisho wa picha kuna watu watavua nguo humo humo. Kuna watu sio yani balaa tupo. Matusi kibao. Baba ndio umenipeleka kule kumsikiliza huyu jamaa.
Lakini jamaa anashindanishwa, anashiriki kabisa kwenye tuzo kubwa duniani BET.
Ananunua viewers. Kushindanishwa si hata yeye anaweza kukuita tu bwana nina show hapo Juhudi njoo angalau uongeze nguvu. Hivi wewe kweli Marekani umuite Diamond. Bwana njoo pambane na kina Burna Boy. Kuna kina Chris Brown huko sio wewe bwana we. Kuna kina Lil Weasel. Wewe bwana wewe tema mate chini bwana wewe. Huyu anaenda kidogo ashangae mji.
Diamond.
Kushangaa miji huo.
Juzi kata aenda kupiga show Marekani. Na juzi alisharudi Abidjan.
Hata sisi uko Ivory Coast hapo. Amerudi ila alimwandaa mtu eti ape bendera ya taifa afu anaongea Kifaransa. Hivi inakuingia akilini. Lakini sisi tuna mwenyewe tukatoka Mbeya wa miguu ameshika mbuzi amekuja kufeli hapo Morocco. Anaomba nguvu angao na Konde Boy.
Kwa ile kule ya Abidjan ya mchongo Ivory Coast.
Ule mchongo wewe. Wewe Mfaransa gani atavaa bendera ya Tanzania bwana wewe? Pale mimi wangeandaa wangesema bwana tunamchukua Mtanzania labda atoke labda pasi ya Abidjan pale. Amchukue mtu kutoka pale Abidjan labda hapa na rangi tatu. Bwana vaa bendera wewe Mtanzania bwana. Lakini kwa Tanzania kule hakuna. Sasa tukisema tumwandae Mtanzania watu wasema hapa ni mchongo. Anaandaliwa mtu bwana ukija wewe lia nishike miguu lala chini garagara namna gani jioni show ya bure. Lakini sumeona alivyoingia ukumbini. Baadaye watu wakaona mbona tuletana nini kameramani kamata shusha chini. Sasa jamani mkimshusha huyo mimi siimbi. Ukishindwa kuimba usirudishe hela. Watu wakamvuta vuta basi haya wewe haya piga picha yako endelea kuimba. Si umeelewa? Lakini sisi tuna mwamba katoka Mbeya amemletea Konde Boy mbuzi, sijui kama sasa hivi wameonana.
Zawadi hiyo.
Zawadi bwana blaza wewe kula mbuzi unenepe.
Kidali hiyo.
Eti kistopa ile naitaga stopa. Kidali ni mimi hapa. Ile stopa ile mwanangu. Yaani kama siku nitakutana naye kwanza achilia Anjella. Kwanza Konde. Kama nitakutana naye hivi nitafurahi sana. Sababu watu wengine mtu ashazoea akikutana na mtu kilio. Ataka hela ya kula. Mimi sina shida hela ya kula. Ule upendo ambao ulikuwa nao, yani kitendo cha kumuona tu nimpe mkono. Nitafurahi sana. Anjella namkubali. Toka kipikiwa na mcheka cheka. Oh, nini, nini, nini. Lakini sasa dadangu anapiga kimini fresh. Na kipanda anapiga show fresh.
Na akishuka nizamu iko pale pale. Yule dada anajua.
Anjella.
Anjella, yani namfanisha dadangu Raisi.
Na Diamond, Anjella mkali.
Diamond wawe saba kwa Anjella. Brother, mbona unarudisha nyuma tena? Diamond wawe. Yaani unataka mimi nisahau? Mimi Diamond wawe saba kwa Anjella. Siku na watu wamesomea muziki sio Bagamoyo sio nini. Wewe waambie bwana wasikilizishe nyimbo ya Anjella, afu wasikilizishe nyimbo ya Diamond. Watakuambiaje? Utakuja kunifuata bwana brother uliongea.
Sawa sawa. Sasa bwana, kuna watu wanasema kwamba sasa hivi Harmonize ni kijana ambaye anavimba sana. Harmonize anavimba, anawavimbia wasanii wakubwa hata waliomsaidia kwenye game. Unaionaje?
Asili ya mwanadamu, kila mtu ameumbwa na huruka. Hususan mwanadamu mwenye nyongo. Si umenielewa? Sasa Harmonize ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Anapofikia hatua kwamba kuna watu wamemsaidia, hawezi kuwakumbuka wote. Lakini na imani akijitokeza mtu ambaye amemsaidia, akajieleza bwana huyu jamaa nilimsaidia, anaweza akakumbuka. Hiyo ni mwanadamu. Alafu Harmonize havimbi. Yule dogo si mpole. Yaani asili ya yule dogo ni mpole. Kwa sasa anavyokuwa ametulia watu sasa anajisikia. Yule ajisikii sasa hivi si yuko kwenye kasiri yake ile. Ukitaka pool table unacheza mle, ukitaka kuogelea mle unaogelea, ukitaka kidogo uzungushe na mandinga yake yale ambayo mmoja juzi amenunulia Kajala kama zawadi, bwana birthday yako hii, japo umenikataa ile birthday yako chukua.
Zile za mchongo zile.
Hiyo sio mchongo. Yule mwamba ana hela. Yule mwamba ana hela.
Sasa hebu ngoja nikurudishe. Umeniambia kwamba Mondi hana kitu. Lakini jamaa alishusha Escalade mbili.
Alishusha?
Escalade, Cadillac.
Yaani iko hivi, swala la kushusha magari Dar es Salaam hii au Tanzania ina mabosi. Na wengi huwa wanamkubali yule mwamba. Ninachofanya mimi bwana, naagiza gari. Hizo ni za ndani, hiyo ni siri sasa nakupa wewe ukae nayo. Na kama Mtanzania mwingine ataona atulie nayo msaidie kwenye akili yake. Mimi si bosi. Naagiza gari Ulaya. Namwambia Mondi mimi nakubali sana. Hiyo gari ninayoileta mimi Tanzania hakuna. Si umenielewa? Cha kufanya sasa ile gari jifanye wewe yako. Kaipokee pale. Na kama unabisha hizo skari, mwambie akuonyeshe kadi zake.
Zile Escalade za Mondi.
Akuonyeshe kadi zinasomaje.
Cadillac.
Kama hajatumia siku ya kwanza, siku ya pili akamwambia nimegawa zawadi. Sio kagawa zawadi, karudisha kwa mwenyewe.
Hajawahi kuweka plate number zile gari.
Atawekaje mali ya mtu utaweka plate number brother? Ile unaegesha mchongo, yani unatengeneza mazingira bwana kama yako ukipita. Lakini baada ya siku mbili tatu unaiona
Imepotea hiyo.
imepotea hiyo. Ah, vipi nimetoa zawadi. Huyo nilimpa kuiendesha hawezi. Sio kama kuiendesha yeye yuko Marekani, anakula bata zinafungiwa kwa Dubai.
Zilikuja na container zile.
Hata zikija na basi. Yule mwamba hana uwezo wa kununua gari zile. Na mimi nakuambia Diamond kama ana gari ambayo inatumia inazidi milioni 3, njoo chukue 50,000.
Ana V8 yule.
Vyetu anatumia mawaziri wa wiki mbili wanaweka ndani, yani unakupa kama zawadi tu. Kikubwa utaweza kuliweka mafuta, naweza achukua hilo. Lakini kwa sababu anunue vyetu, wewe vyetu unajua bala lake. 400 si 500 anaweza kanunua hilo.
Ana media yule.
Media ya kwake bwana wewe. Unamjua Salamu, bosi wake yule.
Yule Salamu SK.
Yule ndio anamtengenezea mazingira bwana, tunaingia ubia na Wachina hapa, tunajifahamu tunaandaa mazingira hapa, tutakuwa na studio, lakini baada ya hapo sasa utasomeka wewe ndio wewe, lakini utakuwa na hisa yako 10% au 5%.
Share.
Share. Ndio sababu mimi nina vijana 800 nimewaajiri, sina nini za ndani. Dogo leo ambaye hapa wametimuana.
Yule Rayvanny.
Na nusu azipige Ethiopia huko.
Na kule alikwenda kupiga show.
Nusu zipigwe ngumi. Mondi anaimba, watu hawaelewi. Dogo anakuja anaimba, watu wanashangilia, ambia dogo mbona umenizidi bwana, sina nini, ambia kule mimi mbona nishaondoka blaza.
Pazito hapo.
Nataka kupigwa barabarani. Oh, watu zuia, zuia, acheni hizo, acheni yote wa Tanzania rudini, watu wamerudi wametulia. Lakini sasa huwezi kuzipata hizo tunazo sisi sasa ambao tunasafiri. Tembea kuna huku namna gani ndio tunazipata.
Sawa sawa. Sasa bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa mwanadada Anjella wa Konde Gang.
Nampenda sana.
Moja sana.
Nashukuru sana kabisa.
Instagram jina gani?
Mimi situmii Instagram, situmii wa Facebook, yani mimi niko dunia sayari 50. Yaani sayari 50 hiyo natumia vitu kuona kwa kutumia upeo. Niko sayari 50.
Sasa nyimbo za Anjella unazionaje?
Nyimbo za Anjella. Si ndio sayari 50 mzee? Yaani sayari 50 hiyo hata wewe nikikupa sasa hivi unatamani dunia isiishi leo au kesho. Lakini siwezi kukupa sababu wanadamu sasa hivi mnajifanyia virukaruka. Nikikupa utampa mwezio mwezio. Ndio maana nimempa mwanangu hapa huyu pacha.
Mzee Barafu, muda si mrefu leo mtamuona kwa yani tasnia, utamuona Azam TV. Utamuona huyo nani Diamond ambaye mnasema ana radio zake, sijui TV, television zake, mwambo utamuona. Huyu ni Barafu Junior, yani Barafu Junior. Sababu kuna Barafu yule mwana yule bonge kama jiwe.
Yule mwigizaji.
Mwigizaji. Huyu sasa namuita Barafu Junior. Na umemwambia sasa hivi kafanana na nani? Na Mwijaku. Mwijaku Junior. Yaani ataendelea kuwa Junior sababu anakuwa na role model wake ambao anawaangalia wana hivi. Na siku akimjua Mwijaku anaweza ukagagara.
Ila siwe chawa huyu.
Au sio chawa? Huyu mwanangu sio chawa. Hawezi utakuwa chawa.
Ah, siwezi kuwa chawa.
Sababu chawa anakaa kwenye nguo eneo hili. Anaganda. Sasa chawa wa bongo njaa. Nisemaje?
Sijaelewa.
Ah, utaelewa. Nisema chawa wa bongo njaa.
Au sio?
Lakini chawa ni mmoja tu ambaye amesoma, wengine ni vigandaganda tu, lopo lopo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana Barafu, tunashukuru sana.
Bwana, haina noma bwana, tuko pamoja.
Sasa labda watu watakupataje Instagram huko, labda kwa kucheck check nini?
Bwana, mimi Instagram nipo mbali sana kwa sababu bado sijapata kipato cha kujiunga Instagram, ila tupo tu kwenye Facebook nini ndo tunaonekana humo.
Shukrani sana.
Haina tabu, tupo pamoja bwana. Karibu sana bwana. Haya, haina tabu.